Shida yako nimejula. Wewe umechukuliwa nguo ya ndani, umechukuliwa chupi au barakoa. Unajua shida yake ni nini ukishachukuliwa nguo ya ndani? Shida yake unafungwa uzazi na unaendeshwa akili yako kwa kila jambo. Huyo alokufanyia hivyo ana kusudi zuri na wewe. Hiyo ni zohari na sihiri imekupata.
Mganga, mimi sina ubaya na mtu yoyote na sijawahi kumchukuza mtu yoyote. Sielewi mganga, naomba unisaidie. Na huyo ambaye amechukua hiyo nguo unamfahamu mganga?
Wanita mtukutu msumbufu, sina utukutu we.
Unajua wewe mwanangu unakuwa kama vile mpumbavu. Wewe mkubwa mzima lakini unakuwa mtoto mdogo kwa sababu gani wewe? Wewe utakaa na ujinga mpaka lini? Utagombana na mke wako mpaka lini? Mwambie ukweli. Ukweli mzuri ni unakuwa ni bora kumwambia mke wako. Unakaa na siri mpaka lini sasa? Wewe mtoto wa kiume. Alafu mtoto wa kiume anavyotakiwa unakuwa gentleman, unamwambia mtu ukweli. Wanaume tunachanana. Au sio mwanangu?
Ndio hivyo.
Lazima tuchanane ukweli. Au unasemaje? Wewe mwelekeze 1 2 3. Naongopa kaka? Hujaongopa. Ndio inakaa sawa. Lakini unapokaa na neno lako inakuwa sio kitu kizuri. Mwambie mtu ukweli. Ukweli ni kitu kizuri mwanangu, usikae na siri moyoni. Moyo una tabia kustaki. Na ukishastaki ndio unaleta machozi. Yaani haya machozi yanatoka kutoka moyoni. Moyo ndio unaanza kuumia. Alafu ndio yanatoka machozi. Maana yake yani macho haya ni kishiria tu cha maumivu ya moyo. Sasa kwa nini ukae nazo?
Sawa, nitatafuta muda nitaongea naye vizuri.
Hiyo ndio wanaume sasa inavyotakiwa. Wanaume lazima mwambie mtu ukweli. Tunachanana.
Najua mke wangu mwenzio umeniacha njia panda.
Kama mimi nimekuacha wewe njia panda, na wewe umeniacha njia panda vile vile. Kwa sababu mambo ya mjukuu wako unayajua, lakini mimi unanificha. Sasa kama unanificha, na mimi nimekwambia haya nayoyafanya usitake kuyajua, na mimi nitafanya. Wewe kaa na siri yako, na mimi nitakaa na siri yangu.
Muda mwingine una akili wewe, lakini ukishaweka vitu vyako kichwani ni hatari. Alfa! Alfa!
Naona mna kikao.
Unajua tena mjomba, unapokaa kijijini huko mjomba, ukiangalia kama hivi miembe, minazi, unaingiza vitu vingi sana. Sasa mjomba, kikao hichi mjomba ni cha kwako, tupo hapa. Lakini mjomba, siko ubaya, kikao kizuri sana na nadhani utapendezewa nacho pia. Mjomba, sisi kama wazazi tumekutafutia mjomba mke wa kuoa na yupo kapatikana. Kwanza naomba mjomba ulipokee hilo swala.
Mjomba, swala zuri kama unanitafutia mke, Mimi nimekubali, haina shaka.
Da, ila nimefurahi mimi mwanangu. Yaani natamani hata leo kesho nicheze harusi ya mwanangu. Ah!
Kwanza mjomba nashukuru, na cha msingi kwa sababu sisi katika mila na desturi zetu mamako anajua na mjomba zako. Sisi mke wa kwanza kabisa aoi mwenyewe mtoto. Tunamuolea sisi. Na mjomba, zumuni la kuoa wewe mke au kutafutia mke, mjomba wako anataka aende kukabidhi ile kampuni kule Dar es Salaam.
Sawa, lakini mjomba, wewe ulimuoa shangazi, lakini haukudumu naye, haukumaliza hata mwezi. Sasa unadhani mimi nitadumu kwenye hiyo ndoa kweli? Au huyo mwanamke unanitafutia ni sahihi mimi kwangu?
Sawa sawa mjomba. Umeongea swala la msingi sana. Mjomba, zie ni changamoto. Mazali umeshalizia. Lakini sihitaji mjomba. Kikubwa ni hicho tu. Mwenzama mjomba, nimelizia mimi kwanza hapa nipo mjomba, moyo wangu upo safi kabisa.
Mtoto ameongea sawa. Ameongea sawa. Wewe una mke? Kwanza unatakiwa uanze wewe kuwa na mke, alafu ndo mshauri yeye. Ndio.
Wewe dada, wewe shida yako ndio hiyo. Mimi mke nishamtafutia mjomba na mke kapatikana. Wewe maneno hayo yote ya kazi gani?
Hiyo tabia nataka kuifanya ni mbaya sana. Kwa hiyo mimi siwezi kuifanya hiyo tabia, ni mbaya.
Mr. Dong, wewe kinachokushindwa kutukabidhi hizo nyaraka za Alpha Company ni nini? Au unadhani mzee atakutupilia mbali? Sisi lazima tutakushika mkono na utafaidika na hili.
Hizi dokumenti nilizonazo nasubiri muda muwafaka nije kumkabidhi mwenyewe mhusika. Halafu babake Alpha mimi namheshimu sana kama mzee wangu, amenilea sana. Sitofanya hivyo.
Ehe, tulia. Wewe unajikuta mapepe ulinikimbia. Yaani mbio za sakafuni uishia ukingoni. Sasa hapa ndo umefika mwisho wako, nimekukamata. Yaani leo nakusomea kesi hapa hapa.
Niachie. Hivyo mwanaume aina gani? Nakupenda lakini upendeki. Unanitisha jinsi ulivyo.
Hivyo unanipenda kweli mimi wewe? Wewe unanipenda ungeniacha kwenye matatizo mimi?
Wewe si ndio ulinipeleka kule? Ulikuwa unataka kunifanya nini? Sasa sikiliza nikwambie. Utakapobadilika utanitafuta.
La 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 li, la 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 le le la le lo la le le la le lo la le le. La la le le oh la le le la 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 la.
Nina mpango na wewe mzito sana.
Nataka unitimizie mpango wangu.
Sasa kuna haja gani ya wewe kunichukulia binti yangu wakati mimi na wewe tushafanya mambo mengi tu?
Mary, nimefanya hivyo ili kwa sababu ujue tu hii ni issue muhimu kuliko zote ambazo tulishawahi kufanya. Na ukifanya mchezo unaweza ukajikosa wewe au binti yako au wote kwa pamoja.
Na vipi nikifanikisha?
Tarajia maisha mazuri.
Madam, mbona uko hivyo? Upo sawa kweli?
Ni mitihani tu ya dunia.
Mitihani? Mitihani gani hiyo?
Rafiki yangu, katika hii dunia kuna mitihani mingi sana, lakini usijali, ipo siku nikipata muda nitakuelezea.
Whoa, yeah, yeah. Whoa, yeah. Whoa, yeah.
Wewe vipi? Mbona leo umenivalia kanga?
Amna kakaangu, nimejistiri tu. Kaka, kwa nini unapenda kuvuta sigara? Nalishakwambia huo moshi mimi unanikera.
Wewe usipende kunifuatilia mimi maisha yangu. Wewe fanya yako, ya kwangu yaache.
Kaka, huwezi amini, leo nilienda kwa mtaalamu na mtaalamu kanielezea kila kitu kuhusu lile jambo langu la kuchukuliwa nguo ya ndani.
Ah, kakupanga mazingira yote.
Alionichukulia nguo ya ndani ni mvulana anaitwa Ene.
Wewe unamjua?
Kaka, nachokumbuka mimi huyo mvulana nimekutana naye mara mbili. Kuna siku nimemkuta akiwa amezimia, kuna siku nimemkuta njiani, nikamsalimia na kuondoka.
Sasa yaani witch doctor kakwambia nini? Wenyewe mnaita witch doctor, sijui mimi siamini sana. Yaani kakwambia vipengele gani ambavyo vilivyofanya chanzo cha kuchukuliwa hiyo chupi? Yaani huyo yeye kachukua hiyo chupi kuifanyia nini? Na mnipangilie kachukua hiyo chupi kuifanyia nini?
Pindi akimpelekea bibi yake ile chupi, anaenda kuifanyia mazingira ya kichawi ambayo itanifanya mimi nimpende yule mjukuu wake, na endapo nikilala naye yule mjukuu wake, basi naweza nikapata matatizo makubwa ambayo yatanifanya mimi niwe kichaa ama niumwe kifafa ama nipotee kabisa. Naweza nikawa hata chizi. Na nikiwa hivyo, yule bibi yake anaweza kuwa mtu mkubwa au akapandishwa cheo kwenye mambo yao ya ushirikina.
Ah? Kwa yani ene kumbe alipita hapa mtaani nini, akaona kitu kinaning'inia akakichukua, kampeleka bibi yake kufanya mazingira moja mbili tatu, mradi wewe umpende, mradi matatizo yote kila kitu mazigele boy, mradi bibi yake apandishwe cheo. Sikia, mimi siamini sana katika witch doctor au ma witch doctor sijui nini, hapo nilishakukataza hizo tabia, lakini hukunielewa. Sema kwa sababu nilikuwa sipo ukanitoroka ati nitaa nini umeniletea mazingira. Mimi nataka unipeleke kwa witch doctor wako ala kupangilia hizo misondo, mradi na mimi niamini. Je, kweli? Sawa. Afu nikishaamini mimi nianze kulifanyia kazi. Sawa mdogo wangu.
Kwa kinaya wa kinalile, kinaya mpenda ngondo, kashikashi ndo jadi yangu, mganga anayetibu waganga na wachawi. Mwanadamu ana zohari na zohari yake itakaa sawa, tatizo lake linakwenda kuisha sawa sawa. Mwanajini, mwanajini, chakula chake ni madadi. Mwanajini, mwanajini, chakula chake ni madadi. Mwanajini, mwanajini, chakula chake ni madadi. Madadi, mada, madadi, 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 mada, madadi, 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 mada, madadi, madadi, madadi. Mwanadamu ana ngondo, tena ana ngondo ngondo ige. Hana sihiri za wanadamu, hana zohari. Kama si wewe mwalimu we angete bonane kilingeni. Kama si wewe mwalimu we angete bonane kilingeni. Kama si wewe mwalimu we angete bonane kilingeni. We angete bonane kilingeni, angete bonane kilingeni. Mwanadamu amekaa sawa, tatizo lake limekwisha.